Naam, ili muone dini ya Ushia ni ya hovyo, ni dini ambako mwenye akili hata sekunde moja hawezi akabaki katika dini hiyo ya Ushia. Ni hiki kinachonukuliwa katika kitabu kiitwacho Al-I'tiqadatu fi Dini al-Imamiyati cha Mshia aitwaye As-Saduq, ukurasa 108. Wanasema Mashia, utaratibu wa kuficha ukweli na kuambia watu uongo ukiuacha unakuwa umetoka katika dini ya Ushia, huna tena dini ya Ushia. Akaenda katika maelezo yao, wataqiyatu wajibatun la yajuzu rafua ila an yakhruja alqaimu, asema alayhi salam, faman taraka, yote atakaiacha huo utaratibu wa kuficha haki na kuambia watu uongo, kabla khuruji, kabla hajaja huyo Mahdi, faqad kharaja an dini la, kabla hajatoka huyo Mahdi kuja katika ulimwengu huu, basi mtu atakayeacha utaratibu wa kuficha haki na kuambia watu uongo, akiacha mfumo huo, faqad kharaja an dini la, mtu atakuwa ametoka katika dini ya Mwenyezi Mungu, wa dinil imamiyati, na dini ya Mashia.
Ndugu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumesikia sauti nyingi za huku na kule, na masikitiko yetu yako daima kwa watu ambao wanajifanya wanajua na wakaanza kutoa elimu, kumbe elimu hiyo ni elimu ambayo imejengeka kwenye misingi ya kutokufahamu. Sasa tunajiepusha na kutoa baadhi ya maneno ambayo hayafai kwa hakika, kwa sababu ukumbi huu ni ukumbi wa elimu na kumbi hizi zote hizi zinapasa ziheshimiwe, lakini tunapoona kwamba kuna watu kwa makusudi hawatambui akida za watu wengine, bali wanatumia maneno ya kupotosha kwa malengo yao maalum, hatujui malengo hayo ni nini. Kama malengo ni kuwaelimisha watu, kinachotakiwa ni kuwa na ikhlasi katika kuelimishana kwa kuto kutumia uongo, hadaa, wala khiana, wala kutumia kejeli. Lakini baada ya kuwanasihi watu hawa kwa muda mrefu, tunaona makosa haya yanaendelea, na kwa bahati mbaya kuna watu ambao wanaweza kumshauri kijana huyu au vijana hawa wasitumie uongo, watumie lugha ya kuuliza kitu hiki maana yake nini katika madhehebu zenu, kwa sababu ukienda katika vitabu vya Kishia vya riwaya kama vile Biharul Anwar, Usulul Kafi na vinginevyo vyote, ni haramu Muislamu kusema uongo. Kusema uongo ni haramu, ni katika jumla ya kabair. Kuiba ni haramu na kuzini na vitu vingine. Hakuna riwaya yoyote ya maimamu iliyojuzisha kusema uongo. Sasa kama mtu ana akili timamu, baada ya kusoma riwaya zote hizi zinazoharamisha uongo na akaona kama maimamu wamejuzisha takia na Qur'ani imejuzisha takia, basi kwa lugha rahisi alipasa kutambua tu kwamba takia si uongo, bali ni mambo anayoyasema mtu au anayofanya mtu kwa dharura, kama vile kula nyamafu, nyama iliyochinjwa bila ya neno jina la Mwenyezi Mungu, au pengine mzoga kwa dharura. Kwa hivyo takia ni lugha ya dharura, na kwa mtu ambaye ni mustar, kwa mtu ambaye ni oppressed, kwa mtu ambaye ni mustadhafina, kwa mtu ambaye ni mnyonge, kwa mtu ambaye anaogopa vitisho fulani, aweza akaishi katika takia maisha yake yote, na Uislamu hamkatazi kufanya hivyo maadam yule bwana hakusudii kufanya uadui wala hakusudii kutenda uongo wala kutenda madhambi. Msingi wa usuli al-fiqh uliowekwa katika surati al-Maida, ambayo ni sura ya mwisho kuteremka yenye hukumu za Kiislamu, unasema faman isturra ghaira baghin wala adin fala isma alayhi, na hii yaingia katika kila pembe au nukta ya maisha ya Muislamu. Tatizo ni hili kwamba kuna watu hawakwenda shule, lakini wanataka kujifanya kama kwamba wamekwenda shule na kwamba wao katika kila pembe ya elimu wanataka kuizungumza, na hili ni kosa kubwa sana katika kumbi hizi. Naam, tukiangalia katika kamusi za lugha ya Kiarabu, kabla ya kwenda katika riwaya na kabla ya kwenda katika aya, kabla ya kwenda katika fatwa za maulama, nadhani nitaizungumza mada hii ya takia katika sura ambayo watu wengine hawajawahi kuizungumza kutokana na kwamba ishapotoshwa sana na watu ambao hawajijui kwamba hawajui. Kwa hivyo nawapeleka katika Taji la Arus ya huyu Az-Zubaidi. Hii ni kamusi ya lugha ya Kiarabu, anafasiri neno taqiya. Urifu taqiyatu lughatan, imefanyiwa taarifu, imeelezwa hii taqiya katika lugha bi annaha alhadharu walmuhitatu min ad-darari, ni mtu kuwa na hadhari, ni maisha ya mtu kuwa na hadhari, samahani, walhaitatu min ad-darari, na kujikinga na madhara. Hawa ndio watu wenye lugha ya Kiarabu wenyewe wanatueleza maana ya takia. Wal ismu, na ismu yenyewe, jina lenyewe latokana na neno ataqwa, wa asluha au taqi au yuttaqa, faqulibatil waw, hii wau imegauzwa ila yain, kupelekwa kwenye ya, likasrati kablaha, kwa kuwekwa kasra ya lile neno lilioko kabla yake. Thumma Ila ta, kisha likageuzwa likawa ta, wa udghimat, na likadighamishwa, faqila itaqa yataqi. Kwa hivyo yote hayo ni maana yake nini? Alhadharu walhaitatu min ad-darari, ni hadhari na kujikinga na madhara, ndiyo taqiya. Sasa ikiwa kwa vitendo, kwa maneno, ndiyo taqiya katika lugha. Haya yanaelezwa na mwenye Taji la Arus na Allama Zubaidi katika juzuu yake ya 10 ukurasa wa 396 kwenye mada ya waqa na wiqayatun. Naam, katika hadithi sharif, naam, hadithi sharif inasema hivi: tabqihi wa tuqihi, au tabaqihi au tabaqaha na tabaqaha fulan wa tawaqaha fulan, maanahu istabqi nafsak, yani ibqi nafsak wala ta'ridhuha lilhilak wa talafi, iweke nafsi yako, inusuru nafsi yako, wala usiipeleke nafsi yako kwenye maangamizo. Naam, wataharraru min alafat, na jikinge, wataharraru min alafat, jikinge na nini? Na kasoro, au jikinge na madhara. Naam. Hayo maneno haya au madhumuni ya maneno haya yameelezwa katika kitabu cha An-Nihaya fi Gharib al-Hadith cha Allama Ibn al-Athir juzu ya 5 kurasa wa 217. Na katika hadithi nyingine qultu, nilisema, wa hal lilsayfi min taqiya, je, katika upanga tunaruhusiwa kufanya taqiya? Mtu kakuwekea upanga mbele ya shingo yako. Qala na'am, akasema ndiyo, taqiyatu ala iqdha'i wa hudnati ala dukhni. Na maana ya riwaya hii ni kwamba innahum yattaquna ba'dhum ba'dha wa yadhharuna as-sulha wal-ittifaq wa batinihim bikhilafi dhalik. Maana yake wanaogopana wenyewe kwa wenyewe, wanafanyana hadhari wenyewe kwa wenyewe, wayadhharuna as-sulhu, na wanadhihirisha sulhu, wal-ittifaq, na kuwafikiana, wa batinihim, lakini ndani ya nyoyo zao, bikhilafi dhalik, ni kinyume na hayo. Hayo yameelezwa. Sasa maana zote hizi tunazipata kwa maulama wa ahli sunna wal jamaa. Naam, ama katika lugha ya istilah, at-taqiyatu fil istilah, kwamba inaonyesha kwamba Shia na Sunni wameafikiana min haythu al-mabda, kwamba taqiya la ta'ni al-kidhba. Hakuna mshia anayesema kwamba taqiya ni uongo, wala msuni anayesema kwamba taqiya ni uongo, wala nifaq, wala hakuna mshia anayesema kwamba taqiya ni unafiki, wala khidaa lil akharin, wala kuwa wahadaa wengine. Hapana, huwa hadaa wewe ni kwamba uko katika hali ambayo sheria imekuruhusu kufanya vile. Kwa hivyo kama sheria imekuruhusu kufanya vile, haiwezi kuambiwa kwamba huo ni unafiki wala hadaa wala uongo, bali uko katika hali ya kujuzu kwa maisha yako na ni halali, na kwamba wewe huna madhambi katika hali ile. Kwa hivyo haiwezi ikawa ni uongo wala nifaq wala hadaa, bali uko katika hali ambayo sheria imekuruhusu kuishi hivyo. Sasa suala hili kad arafaha kibaru min ulamai ahli sunna, hali hii ya takia na kujuzu kwake kumeruhusiwa na maulama wakubwa wa kifiqhi wa ahli sunna wal jamaa. Pengine vijana hawa wanaozungumza haya mambo huku na kule wanasema haya kwa kuto kujua. Kwa hivyo tuwape labda point of doubt kwamba tuwape dharura, tuwape insha, tuchukue iltamisu li akhika 70 udhuran, yasimtake ndugu yako, mtakie ndugu yako udhuru kama 70. Kwa hivyo tunawatakia nyudhuru 70 vijana hawa kwamba labda hawajui, lakini baada ya kueleza yote haya wakajitokeza tena, basi tutaendelea kuwapuuza inshallah, kwa sababu nia ni kuwafanya wawe ni ubao wa kufundishia wengine ili na wao wenyewe wapate kufahamu masala haya inshallah. Kwa leo tutakwenda kwa Allama As-Sarkhisi Al-Hanafi. Naam, huyu ni alimu wa zamani sana ambaye ana kitabu chake maarufu cha fiqh kinachoitwa Al-Mabsut. Naam, amezungumza nini juu ya taqiya katika kitabu hiki juzuu ya 24 ukurasa wa 45? Amesema nini? Ataqiyatu an yaqi nafsahu min al-uqubati bima yadhharuhu bima yudhhiruhu wa in kana yudhmiru khilafihi, kwamba taqiya ni pale mtu anapojikinga nafsi yake kutokana na kuadhibiwa juu ya yale anayoyadhihirisha, japo kwamba yale anayoyadhamiria moyoni mwake ni kinyume chake. Sasa hili si suala la kusema uongo kama anavyodhani baadhi ya watu, lakini ukosefu wa kujua elimu tu ndio manake wanashikilia kwamba Shia wanasema uongo, we takia ni uongo, we takia ni unafiki, we maisha ya takia mpaka adhihiri Mahdi, we. Ndiyo kudhihiri Mahdi, Shia na Sunni wanaamini kwamba atakapodhihiri Mahdi kutakuwa maadui hawana nguvu na kutakuwa na uadilifu. Sasa katika dola ya uadilifu na katika dola ambayo makafiri hawana nguvu, kwa nini mtu aishi katika takia? Ni ukosefu wa kutambua matatizo.
Kwa mfano sasa hivi hata Saudi Arabia kuchukua tu bendera ya Palestina ukaipachika nyumbani kwako, basi utaitwa mahakamani, utashtakiwa. Sasa kwa nini uweke bendera hiyo? Bahrain vile vile na nchi nyingine, naona ukiwa ni mshia Bahrain ni mtihani. Naona maandamano yale yaliyofanya mashia, kama mnakumbuka miaka 10 iliyopita, ilibidi jeshi la Saudia litoke Saudia lije kuzima maandamano ya mashia Bahrain. Saudia kwenyewe watu wana majela wako mashia wako jela. Naona akituhumiwa tu alimu kwamba ni mshia kama alivyotuhumiwa Sheikh Hassan Farhan al-Maliki, ndio yuko jela mpaka leo. Sasa kwa nini usiishi katika maisha ya takia kwa kuogopa kufungwa jela au kuuliwa kwa upanga bila hatia yoyote? Unaweza ukakaa ukajifanya kwamba wewe ni suni pia ili uokoke, kwani kuna tatizo gani? Naona sasa hiyo haiitwi kwamba wewe unafanya uongo, unafanya unafiki, hapana. Naam, tunakuta hapa al-Imam Sarakhsi katika juzuu yake hii ya 24 na ukurasa wa 54 mpaka 67, ukurasa mzima huu ni habari ya mtu ambaye ni makruh, yani mukrah, yani amelazimishwa kutenda mambo, kutoa talaka au sijui kufanya nini, kaingiliwa na wizi, ataka kupigwa, akaambiwa achague mawili, auliwe au akatwe mkono, anachagua kitu gani, ili mradi kaeleza mambo mengi sana hapa. Na mwisho hapa katika ukurasa wa 57 anasema wazi, idha kana al-ikraha bighairi haqqin bimanzilati tasarrufati as-sabi wal majnun wa yastawi in kana al-ikraha bihabsi au qatli wa hujjatuhu fi dhalika qawluhu ta'ala. Hoja yake Imam Sarakhsi anasema ni aya Mwenyezi Mungu, la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Sasa mtu akilazimishwa katika dini, basi anakuwa anapewa ruhusa na dini kuamua maamuzi kama hayo ya kutumia takia au kufanya kujinusuru nafsi yake. Walmuradu nafi alhukmu lima yukrahu alayhi almar'u, na muradi wake ni kuondolewa kwa hukumu kwa lile jambo mtu alikirihishwa nalo. Kwa hivyo huwezi kusema mtu ambaye anafanya takia kwa kuogopa kuuliwa, kwa kuogopa kudhuriwa, kwa kuogopa kufanyiwa jambo baya, kwamba mtu huyo amesema uongo, isipokuwa wewe unaamini hivyo kwamba amesema uongo, utakuwa umechanganyikiwa. Lakini maimamu wa Kishia na wa Ahli Sunna wal Jamaa wamesema hivyo. Naye hapa huyu Imamu Sarakhsi anaendelea kusema fi din, qala alayhi salatu wasalam, anatoa hadithi ya Mtume katika kitabu chake hichi cha Al-Mabsut inayosema rufi'a an ummati al-khata' wan nisyan wa mastukrihu alayhi, fahadha yadullu ala anna ma yukrahu alayhi yakunu marfu'an anhu, marfu'an anhu hukmuhu wa ithmuhu wa aynuhu illa bidalili ma'na fihi inna hadha qawlu mujib lilhurma, isipokuwa kwa dalili kwamba kufanya hivyo ni haramu, lakini hakuna madhambi na Mwenyezi Mungu anamuondolea hukumu ya kwamba yeye katenda dhambi. Kwa hivyo kusema kutumia takia si uongo wala si unafiki wala si hadaa, bali ni sheria imemtaka mtu huyo afanye hivyo inshallah. Kwa hivyo nitatoa ukurasa huu wa 56 na 57 ili kuweka wazi jambo hili inshallah. Naam, hiyo ni kauli ya Imamu Sarakhsi. Narudia tena, asiwezi kuchapa karatasi zote hizi, peji zote, kurasa zote hizi katika juzuu yake ya 24, lakini nitachapa labda ukurasa wa 56 na 57 kueleza ruhusa aliyotoa kwa mtu ambaye kutumia takia na kutumia kusema kinyume kile ambacho amelazimishwa nacho, ili akubaliane na wale waliomlazimisha ili aepukane na adhabu au kuuliwa. Naam. Katika kitabu hichi cha Al-Mabsut tukienda katika ukurasa wa 43 na 44 na 45 ameieleza takia kwa urefu sana kama ilivyo katika vitabu vya Shia Ithna Asharia. Nitasoma tu ukurasa wa 43 huu kama alivyoeleza Imam Sarakhsi. Huyu ni imamu wa Kihanafi, anasema ikrah, anasema ikrah wal kalam fi al-ikrah ala al-qatl yati fi mawdhi'ihi, asema maneno juu ya kulazimishwa jambo na ikawa ndani yake kuna masala ya kuuawa mtu au mwagaji wa damu, itakuja katika sehemu yake. Wa an Abi Ubaida bin Muhammad, asema huyu an Abi Ubaida bin Muhammad bin Ammar bin Yasir radhiallahu anhu qala akhadha al-mushrikuna Ammar Chukua mushrikuna Ammar bin Yasir, manake makelele juu ya kuwafata maswahaba, we maswahaba we maswahaba we maswahaba we. Inapokuja kuwafata maswahaba mtu anakuwa ni zero, hajui matendo ya maswahaba, hayajui tena. Inapokuja tendo la maswahaba linakubaliana na akida ya Kishia wanaoita akida ya Kishia, wakati sisi takia hatusemi kuwa ni akida ya Kishia, bali tunasema takia ni akida ya Kiislamu. Ndio mada yangu nikaita takia katika Uislamu. Naam. Kwa hivyo falam yatrukuhu hata sabba Allah, mpaka akamtukana Mwenyezi Mungu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na akamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa dhakara alihatahum bikhair, na akawataja miungu ya ushirikina kwa khairi. Thumma tarakuhu, kisha wakamwacha baada ya kuzungumza maneno ya ukafiri Ammar bin Yasir. Naam. Kwa hivyo kama unasema kwamba Ammar bin Yasir alikuwa ni mnafiki, alikuwa anafanya khadaa na alikuwa anafanya ukafiri kwa kusema haya, hayo ni maneno yako wewe mwenyewe, lakini sisi tunasema kwamba Ammar bin Yasir alikuwa anafata sheria alipofanya haya. Naam, na alikuwa ni juu ya mstari wa Qur'an al-Karim, na dalili ya hayo ni kule kushuka kwa aya ya Qur'an al-Karim kuunga mkono yale aliyoyafanya Ammar. Falamma ata Rasulullahi, lakini alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia ma waraaka, kitu gani kimetokea katika hali yako ewe Ammar? Qala sharru ma tarakuni hata niltu minka wa dhakartu alihatahum bikhair, asema ni shari tu kwa sababu hawakuniacha mpaka nilipokutokana wewe na nikaitaja miungu yao kwa sifa nzuri. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia fakaifa tajidu qalbak. Haya ni maneno mazuri makubwa sana. Ulipokuwa unasema hayo, moyo wako uliuona ulikuwa katika hali gani ewe Ammar? Kwa hivyo inapokuwa ulimi wako unatamka ukafiri, lakini moyo wako uko katika imani, ni jambo ambalo limeruhusiwa katika Uislamu, wala haliwezi kuitwa kwamba huu ni uongo au ni khadaa au ni unafiki, isipokuwa katika akili za watu ambao wamechanganyikiwa na watu ambao wanaweweseka. Akasema Ammar, qala ajiduhu mutmainna bil iman, na uona moyo wangu uko katika umetulia katika iman. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema kumwambia Ammar, in adu fa'ud, wakirejea kukutesa basi na wewe rejea kusema hayo hayo. Asema Imamu Sarkhashi, fafihi dalilun annahu la ba'sa limuslimin an yajri kalimatu shirk ala an yajri kalimatu shirki ala lisan mukraha ba'da an yakuna mutma'innu qalbi bil iman. Na hii ni dalili kwamba hakuna tatizo kwa Muislamu kutamka neno la ushirikina, kutamka ukafiri kwenye moyo wake akiwa amelazimishwa, baada ya kuwa moyo wake umetulia katika imani. Wa inna dhalika la yukhrijuhu min al-iman, na huko hakumtoi katika iman, liannahu lam yatruku i'tiqadahu, kwa sababu hakuacha itikadi yake, bima ajrahu ala lisanihi, kwa yale aliyoyatamka kwa ulimi wake. Naam. Kwa hivyo anasema Imam Zarkashi katika ukurasa wa 44 wa kitabu chake Al-Mabsut juzuu ya 24, ala tara, kwani huoni, anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama sala Ammar bin Yasir radiyallahu anhu an hali qalbihi, kwani huoni kwa mtume alimuuliza Ammar bin Yasir juu ya hali ya moyo wake. Falamma akhbara annahu mutma'innu bil iman, alipomwambia kwamba moyo wake umetulia katika iman, lam yuatibuhu ala ma kana minhu, hakumpa itabu yoyote, hakumlaumu wala kumtia makosani. Wa ba'dhu ulamai rahimahumullah, asema na baadhi ya maulama Mwenyezi Mungu warehemu, yahmiluna qawlahu alayhi salatu wassalam, wanachukulia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa in adu fa'ud, kwamba wakirejea kukutesa na wewe rejea hivyo hivyo kufanya taqiya, ala dhahirihi, kwenye dhahiri yake, yani in adu ila al-ikrah, yani watakaporudi kukukirihisha, kukulazimisha, faud ila ma kana minka min naili minni, rejea juu ya kunikufuru mimi, wa dhikri alihatan bikhair, na yataje miungu ya kwa khairi. Naam. Wa huwa ghalat fa innahu la yudhannu bi rasulillahi annahu ya'muru ahadan bitakallum bi kalimati shirk, walakin muradu alayhi salam fa in adu ila al-ikrah faudu ila tumaninati alqalb. Kwa hivyo rejea juu ya kutulia moyo wako, kwamba hawezi kumwamrisha mtu kana mtume ayataje miungu yao kwa kheri kwa ukweli, hapana. Maadamu moyo wake umetulia katika iman, aweza akafanya hivyo. Kwa hivyo hili jambo Zungumza kwa urefu katika ukurasa wa 45 ambao nitauweka wote kwa ajili ya nyinyi kupata faida zaidi. Naam, nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.